Naam, habari gani ndugu zangu wa Tanzania, bila shaka mu heri wa afya kabisa. Licha ya machafuko na misongamano ya hapa na pale, mwisho wa siku alhamdulillah tumekutana tena, licha ya kwamba kuna wenzetu ambao hatupo nao tena. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amen. Okay, mimi ni Balama Tanzania. Leo tena nimekuja na hints za maswali 10 makubwa na ya msingi ambayo endapo nikikutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kama nikikutana naye nitamuuliza haya maswali 10 makubwa na ya msingi Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Swali la kwanza ningemuuliza, unadhani kwa nini Watanzania wanaandamana? Hili ndilo swali la kwanza ambalo ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia swali la pili ningemuuliza, unadhani Watanzania wanakupenda au wanakuhitaji? Swali la tatu ningemuuliza, ni nani anayetoa amri na mamlaka ya mauaji na utekaji? Hili ni swali la tatu. Swali la nne ningemuuliza, huwa unafuatilia kinachoendelea mitaani, masuala kama vile mauaji, maoni, lakini pia malalamiko na kadhalika. Swali la tano ningemuuliza, unajisikiaje kuona damu za watu zinamwagika kiholela? Swali la sita ningemuuliza, nani anayewaua Watanzania? Hii ndilo swali la sita ambalo ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo nikikutana naye au swali ambalo anapaswa yeye kujiuliza au kuulizwa, whatever they. Swali la saba ningemuuliza, haya mauaji yangekukuta wewe au familia yako ungekuwa katika hali gani? Au haya mauaji yangekukuta wewe au familia yako ungekuwa katika hali hii ulionayo sasa? Swali la nane ningemuuliza, unadhani unawatendea haki wa Tanzania? Swali la tisa ningemuuliza, una mpango gani na nchi ya Tanzania? Swali la 10 na la mwisho ningemuuliza, how do you feel to be Tanzanian president? Unajisikiaje kuwa rais wa Tanzania? Naam, kwa hiyo hayo ndio maswali makubwa 10 ambayo ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini all in all, wa Tanzania turudi kwenye hili sakata au hili swala ambalo limejitokeza siku chache zilizopita au ambalo linaendelea mpaka hivi sasa. Masuala kama vile mauaji, maandamano pia, lakini pia lockdown, lakini pia kuzimwa kwa internet na mitandao ya kijamii kiujumla. Mitandao baada ya kufunguliwa kumekuwa kuna sintofahamu kadha wa kadha, kwa sababu kuna watu ambao hawakuona kinachoendelea pengine mitaani, kwa sababu Tanzania ni kubwa tunajua. Sasa baada ya mitandao kufunguliwa, kuna baadhi ya peji ambazo zinaonyesha uhalisia wa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitaa yetu na kwenye kila kona ya Tanzania. Mauaji yaliyotokea, mauaji yaliyokuwa yanaendelea ni makubwa kuzidi vile ambavyo hata sisi tulikuwa tunafikiri. Pengine tuliambiwa kwamba barabarani kuna watu wengi, kuna maiti nyingi sana zinasambaa, lakini kile tulichokiona ni kikubwa kuliko ambacho tulikuwa tunakifikiria. Let me tell you something, endapo wewe kama Mtanzania ambaye pengine mauaji au watu ambao wamekufa, watu ambao wamefariki dunia katika haya machafuko, pengine mtu aliyefariki sio mwanafamilia wako, sio baba yako, sio mama yako, sio dada yako, sio kaka yako, sio mtoto wako, whatever the case, wewe utaumia tu kama Mtanzania, lakini kuna watu ambao bado machungu yapo ndani ya mioyo yao. Kuna watu wamepoteza watu zaidi ya wawili, pengine kwenye familia moja. Mtu kampoteza dada, kampoteza same kaka, kampoteza mtoto, kampoteza baba. Historia itabaki, lakini historia itabaki kwamba alipotea baba yangu, sio kwamba alipotea Tanzania wenzangu au alipotea Mtanzania mwenzangu. Hapana, machungu ni makubwa sana. Sasa unakuja kujiuliza swali kuhusu uongozi ambao tupo nao wa Tanzania. Haya yanayoendelea ni nguvu ya kauli yao kwamba wao ndo ambao wanaamua, wao ndo ambao wanasema jamani, mwendeni mkatekeleze mauaji sehemu fulani, au mwendeni mkatekeleze mauaji ya namna fulani, au utekaji wa namna fulani. Ni maswali ambayo ni magumu na makubwa.
Na naona watu wengi sana ambao wana defend pengine kwenye uongozi mkubwa kama uongozi wa cheo cha rais, namaanisha wanasema kwa nini mnamlaumu rais wakati yeye hajawahi kushika bunduki wala hajaonekana akishika bunduki akishuti wa Tanzania. Siku zote nchi kama nchi ipo chini ya rais, kwamba rais ana kauli kubwa au kauli yake ina mamlaka makubwa sana ya kusema chochote kile. Whatever the case, alitaka au hakutaka, au pengine yeye ameyajua au naye ameyasikia kama ambavyo tumeyasikia sisi, lakini tatizo linapokuja ni kwamba rais tunategemea usimame, kuna kitu uongee, kuna machungu ambayo uwe nayo wakati unaongea, pengine hata kwenye speech yako ya kwanza baada ya inauguration, baada ya kuapishwa, lakini unaongea very simple, it's like unazindua mradi wa maji. Ndio maana kuna swali ambalo najiuliza, hivi hizi videos ambazo zimesambaa, yeye anaziona au hazioni? Mungu anisaidie jamani, yeye anaziona au hazioni? Pengine anaweza akapata machungu, maybe hazioni au hataki kuziona, lakini we trust kwamba we believe kwamba kila kitu kinachoendelea anakiona, na unaweza kukuta yeye ndio first man, first person anakiona iko kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu yuko na spy network kubwa sana, kile kinachoendelea Tanzania lazima akipate. Lakini unaona kabisa mtu anaongea kwamba hata angalau angeongea kwa machungu, ndio unatoa salamu zako kwamba hiyo unatoa pole kwa familia, lakini kuna ile namna unaona kabisa yeye kama mwanamke, yeye kama Muislamu, Uislamu ni dini ya huruma, lakini imekuwa very not, imekuwa sio, ni ukatili mpaka inaumiza jamani. Mimi nawaambia Watanzania, haya maswala kwetu, pengine watu ambao hatujaguswa kwenye familia zetu binafsi, yatabaki kama historia kwamba Watanzania wetu waliondoka. Kuna watu ambao wameguswa, watu ambao mpaka leo pengine hata 2 months later watazidi kuumia, maumivu bado yatakuwepo kwenye mioyo yao. Mtu amepoteza baba yake, just imagine, chukua hayo maumivu. Ndio maana kuna swali ambalo nimeliweka hapa, ni swali namba 7 kwamba endapo ningemuuliza rais kwamba hili swala lingekukuta wewe, pengine mume wake angekuwa ameuawa, je, angekuwa na hali ambayo alionao sasa au angekuwa katika hali gani? Pengine anachukulia kawaida, very simple, kwamba pengine familia yake haijaguswa, familia yake iko na ulinzi mkali, iko salama, lakini kuna watu wanaumia ndugu zangu, kuna watu wanaumia ndugu zangu. Personally sijaguswa pengine kwenye familia, ndio babangu mzima, mamangu mzima, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu wazima, lakini kuna watu najitahidi kufeel, try to have empathy, try to feel what others feel, jitahidi ku feel kile kitu ambacho watu wengine wana feel, maumivu yao yavae wewe, jichukulie kwenye picha hiyo, utakuwa katika hali gani? Maumivu ni makubwa ndugu zangu, very sad. Tutaumia sana, pengine tutalaumu basi mastaa, kwa nini hawaongei? Lakini hapana, ndugu zangu, nje na Mungu kuliokoa taifa, hakuna mwingine ambaye ataliokoa taifa. Maandamano sio kitu. I'm just telling you guys, I don't know, lakini I trust kwamba maandamano pengine hayaweza yasilete mabadiliko yoyote. Bila shaka tumeona maandamano, tumeandamana, mwisho wa siku watu wamekuja kufariki dunia, watu wameuawa kikatili, kinyama, vibaya. Changes ndio kitu cha msingi. Sawa, ukasema kwamba inabidi tukae tuongee, mazungumzo ndio kitu cha msingi na sio kuandamana, lakini jamani, changes pia tumuombe Mungu changes, maamuzi magumu ndio ambayo yanatakiwa kuchukuliwa ndugu zangu. Changes pengine kwenye serikali zetu, changes, mabadiliko kwenye serikali zetu, tutazidi kuumia, inaumiza sana. Oh my God, no more to say guys, but sio mbaya kwa wale ambao wamepoteza familia zao, wamepoteza ndugu zao karibu. Mungu azidi kuendelea kuwapatia faraja ya moyo, lakini pia ujasiri na imani pia. Wote waliotuacha, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Mimi ni Balama Tanzania na hii ni Mega Media Tanzania. If you wish, if you like, if you would like, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania. Thank you.
From